Afisa lishe wa mkoa wa Tanga. Sisi kama mkoa tuna jitihada mbalimbali tunazozifanya kuhakikisha tunapunguza udumavu hususani kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5. Jitihada hizo, moja ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa kina mama wajawazito, lakini na watoto na wazazi au walezi wenye watoto waliokuwa na umri kuanzia miezi 0 mpaka miezi 23, yani chini ya miaka 2, wale ambao tunategemea kwamba watakuwa wanaendelea kunyonya. Kwa hiyo tunatoa elimu au unasihi kuhusu masuala ya lishe, unyonyeshaji na ulishaji sahihi, kwa sababu katika hichi kipindi cha ujauzito mpaka mtu anafikia miaka 2 kuanzia mimba inapotungwa, tunasema hizo ni siku 1000. Ndio siku ambazo zinaangazia udumavu katika siku za mbeleni wa mtoto. Na ikiwa hali ya lishe ya mtoto haijatengemaa katika umri huu, basi hatuwezi tukarekebisha hata baadaye mtoto akija akilishwa vizuri. Kwa hiyo watoto wenye umri huu, yani kuanzia mimba inapotungwa mama akiwa mjamzito mpaka mtoto anapofikia umri wa miaka 2, hizo zimehesabiwa kitaalamu zikakutikana ni siku 1000, na ndio siku hatari au ndio siku zenye faida kama ikiwa lishe ya mama mjamzito au ya mtoto itazingatiwa. Kwa hiyo elimu hii inatolewa kwa wale wanaoenda kliniki, kina mama wajawazito, na hata wazazi au walezi wanaopeleka watoto kliniki, wanapewa elimu kwa kutumia wahudumu wetu waliokuwepo katika vituo. Lakini kwa wale ambao hawawezi kufika kliniki, hata katika jamii tunatumia wahudumu ngazi ya jamii kuweza kufikisha unasihi wa masuala ya unyonyeshaji na ulishaji sahihi wa watoto. Lakini pia kwenye vyombo vyetu vya habari ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu kama redio. Sasa hivi kuna halmashauri nyingi ambazo zina redio kama Pangani, Muheza, Korogwe, zenyewe zina redio, na Tanga mjini zina redio. Kwa hiyo tunatumia hizi vyombo vya habari vilivyokuwepo katika mazingira kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na hizo elimu zinawafikia walengwa. Lakini pia tumekuwa na zoezi la utoaji wa matone ya vitamini A na dawa za minyoo kila kipindi cha miezi 6, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Kwa hiyo katika kupambana na udumavu pamoja na kutoa matone ya vitamini A na dawa za minyoo, lakini pia sasa hivi tumekuwa na zoezi la uchunguzi wa hali ya lishe. Kwa hiyo katika kipindi cha utoaji zile dawa za minyoo pamoja na matone ya vitamini A, tunafanya uchunguzi wa hali ya lishe katika jamii. Kwa hiyo tutatambua watoto ambao wameanza kupata utapiamlo wa kadiri. Tukiwatambua tunawapa rufaa ili waweze kwenda kupata huduma kabla hawajaingia katika utapiamlo mkali ambao unaopelekea mtu kuweza kupata udumavu. Lakini pamoja na hilo pia serikali imesisitiza kutenga bajeti ambapo kila halmashauri inatakiwa itenge shilingi 1000 kwa kila mtoto aliyokuwepo chini ya umri wa miaka 5. Hii bajeti ni kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za lishe ambazo zenyewe zimelenga kutatua matatizo ya lishe ikiwemo udumavu. Tunakifanya katika mapambano ya udumavu ni kutoa matibabu ya utapiamlo kwa mtoto ambaye atagundulika na utapiamlo. Kabla hajasubiri akaingia katika utapiamlo mkali, basi tunatoa matibabu ya utapiamlo katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo mtoto akigundulika katika jamii anapewa rufaa ya kwenda kituo cha afya ambapo atapata matibabu ya utapiamlo, au kama akigundulika kituo cha afya basi hapo hapo anaanzishiwa matibabu ya utapiamlo. Kwa kufanya hivyo, tunategemea mbeleni tutakuwa tunaendelea kupunguza mpaka kufikia mkoa au taifa kwa ujumla lililokuwa na watoto ambao hawana udumavu.